Kwa hivyo yule wa kulaumiwa ni shule wa kukubalia intruder ingie ndani ya sekta ya serikali, iingie mambo zake ndani ya serikali, na yeye ni raia mwema hapo nje. Hiyo ni makosa. Kwa hivyo Malala should stop and should stop intruding in the schools. Wabunge wenzangu hamjambo. Mi kwanza nimesema asante kwa sababu mada ya leo ya Butere Girls ni mada ambayo imeingia mpaka kwa watoto wadogo. Saa hii inazungumzwa na wale wamama ambaye wanapika majikoni mwao, wazee ambaye wanafanya shughuli zao mahali fulani. Umesikiaje kitu kimefanyika? Kwa hivyo imekuwa kitu kikubwa kuliko vile watu walikuwa wanatarajia. Ya pili, swali ya nani wa kulaumiwa. Siku zote unasikiaga kuna msemo ya kwamba mandovu wakipigana nyasi ndio inaumia. Malala anapigana na Ruto, watoto wanaumia. Hamuoni hii? Na serikali inaanzia wapi? Manake tusiseme ati serikali ya kulaumiwa. That school is a government school. So hiyo ni serikali, government ni serikali. Kwa hivyo ukisema serikali ya kulaumiwa, tunalaumu mpaka watoto, mpaka walimu wa huyo sio shule, mpaka serikali kuu, everywhere. Mpaka tuwe specific. Tunalaumu wapi? Vitengo gani vya serikali tunawalaumu? Eh? Kwa hivyo mimi nalaumu shule nambari 1 kwa kubali intruder, mtu wa kutoka nje alete siasa yake ndani ya shule, atumie watoto kama ngao ya kujitafutia makuu ya kisiasa. That is very wrong and unafiki. Kwa hiyo hakuna haja uunge mkono mbaya. Kitu kimbaya iseme ni baya and full stop. Kupiga watoto tear gas, mimi sipendelei. Kuna wakati walipigwa tena wengine Nairobi Olympic, kama mnakumbuka. Walipigwa Olympic Nairobi na mliona ilikuwa saa 10 jioni hivi. Hata mmoja iende ikawa alikufa baada ya hapo. Lakini hamkujali hiyo. Ilipofika uchaguzi mlisema ni huyo huyo ndio tunamtaka. Leo mnalia nini? Leo ni kilio hapa na pale. Najua tomorrow but one utakuwa ushasahau tena, unaendelea na kile unataka. Kwa hivyo mpaka tuwe watu ambaye tunaona mbele na tunafikiria kule tumetoka pia. Sio ati kuamua tu kile mbele kile mbele. Hiyo si mzuri. Kwa hivyo yule wa kulaumiwa ni shule wa kukubalia intruder ingie ndani ya sekta ya serikali, iingie mambo zake ndani ya serikali, na yeye ni raia mwema hapo nje. Hiyo ni makosa. Kwa hivyo Malala should stop and should stop intruding in the schools. Ya pili, naenda.